Kutana na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi mkoani Mbeya akifundisha juu ya public speaking.
Unapokuwa mzungumzaji mbele za watu, usiseme vitu ambavyo huna uhakika navyo. Iwe ni vya serikali, iwe ni vya viongozi, iwe ni vya nani, weka hekima sana, kwa sababu kuna vitu vitakugharimu. Utahitaji uvitolee maelezo. Usitoe mifano au shuhuda ambayo huna uhakika nayo. Eti tu uliona kwenye mtandao fulani amesema hivi, umeona tu kwenye mtandao, tayari wewe umechukua kitu cha mtandao unakuja unakileta madhabahuni, huna uhakika nacho. Sasa hivi kuna vitu vingi vya uzushi vinapita kwenye mtandao, vingi vya uzushi. Unapozungumza mbele za watu, usiseme vitu ambavyo huna uhakika navyo au ambavyo huna ushahidi navyo. Mfano, usiiseme serikali kwa ubaya ukidhani kwamba hawapo wala hawakusikii. Hii tatizo wanalo sana walokole, watumishi. Tukikaa humu tunaamini kwamba sisi wote ni walokole, sisi wote ni wapendwa, sisi ndio tuko ndani, serikali iko wapi? Nje. Kwa hiyo jamani, ngoja niwaambie kuhusu hii serikali yetu. Hii serikali hata kama inajifanya inafanya kazi, lakini matatizo ni haya. Mnamfahamu fulani? Hamna lolote. Na hii ni siri. Hii ni siri. Usije ukamwambia mtu yeyote. Hii ni siri. Unaisema tena kwa sauti ndogo, hutaki hata nje wasisikie. Unaisema, wakati mwingine unatoa na mic. Serikali mbaya. Hii ni serikali haifai. Hii serikali haina Mungu. Hii serikali ni ya onevu, inaonea watu. Ni serikali kandamizi, ni serikali nini? Unaanza kukashifu pale rais, unakashifu waziri, unakashifu nani, unasema, lakini unasema hii ibakie humu ndani. Bila kujua serikali yenyewe pia imo humu. Humu humu ndani ya kanisa. Serikali nayo imo. Alikuja mhubiri mmoja kutoka Kenya. Hana passport. Alipofika pale boda akafanya ujanja ujanja wa kuvuka pale Mission Town ile, kujifanya kama anapita tu kwa mguu kama raia anaenda kununua kitu dukani pale, dukani pale, dukani pale. Huyo ameongea na dereva kwamba watamkuta mbele kule. Akavuka bila passport, bila kibali. Lakini ana semina kule Dodoma. Sasa Jumapili siku ya semina ndo anamaliza ujumbe. Akasema huyu Mungu tunayemtumikia ni Mungu ambaye hana boda. Mwambie jirani yako, Mungu hana boda. Mungu hana mipaka. Mungu akitaka kukupeleka mahali hauhitaji passport. Mungu anaweza akakupeleka mahali popote bila passport, bila visa, bila nini. Huyu ni Mungu, hana mipaka. Mimi nimekuja hapa mpaka nimeingia hapa Dodoma, sina cha passport, sina cha kitambulisho, sina cha nini. Nimefika mpakani pale, Roho Mtakatifu akawafunga macho maofisa wote pale wa uhamiaji. Nikapita, hakuna aliyeniona. Na hata Biblia inasema kuna wakati ambapo Yesu alikuwa anatafutwa, maandiko yanasema akapita katikati yao wala hawakumuona. Kuna nyakati mtumishi wa Mungu utapita katikati ya maafisa wa polisi hawatakuona, utapita katikati ya serikali haitakuona. Akahubiri akasema nimekuja bila passport. Maofisa wa Namanga Mungu aliwapiga upofu, hakuna aliyeniona hata mmoja. Leo ni siku ya mwisho nahubiri Injili, na kesho narudi Kenya, na Mungu atawapiga tena upofu na nitaingia Kenya bila kukamatwa. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. Wakati anaongea hayo, kuna mtu mmoja pale pale kanisani akachukua simu yake. Huku anaendelea kuhubiri, yule mtu yuko hivi. Kamaliza akaweka simu.
Kusikiliza neno. Yule mchungaji wakati anamaliza kuhubiri, hapo nje kulikuwa na defender ya polisi, wanamsubiri ashuke madhabahuni. Kwa hiyo ameshuka tu, anaenda kwenye ofisi ya mchungaji, kaloa jasho hapo, kamaliza, ameongozana na mchungaji mwenyeji kwenda ofisini, amebebewa vitu ila anatembea. Maofisa wa polisi wanasogea, anamwambia samani, uko chini ya ulinzi. Ha, chini ya ulinzi? Ah, uko chini ya ulinzi. Kwa nimefanya nini? Mchungaji anasema, yaani huyu ni mwenyeji wangu, kwanza sio raia hapa. Wewe mchungaji na yeye pia wote mko chini ya ulinzi. Ah, chini kwa tumefanya. Mtaenda kuelewa mbele ya safari. Kituoni tutawaambia kosa lenu. Ila kwa sasa hatuwezi kuambia hapa. Nani afande nani koplo nani? Basi pastor pigwa pingu, mhubiri pigwa pingu. Kanisa linaanza kusema roho ya shetani kemea, kemea, kemea mapepo haya, kemea shetani, roho shetani amejiinua, kemea, kemea, kemea. Kanisa likaingia ndani kukemea. Wao wanakemea, kemea hata Mungu alisikii. Defender ndo hiyo, mchungaji na mwenyeji wake wako nyuma kwenye defender, wanaenda kituoni. Kumbe serikali iko kanisani. Akamwambia mchungaji, nasikia maofisa wa Namanga Mungu aliwapiga upofu, lakini maofisa wa Dodoma Mungu kawafungua macho. Wewe ni Mkenya? Akasema ndio, mimi ni Mkenya. Okay. Passport? Passport kusema ukweli sina. Huna passport? Umekujaje nchini bila passport? Hata ule ujasiri aliokuwa nao kanisani wa kusema Mungu aliwapiga upofu maofisa kule, hana. Kesi. Halafu kesi ya pili ya mwalikaji mwenyeji kumhifadhi raia wa kigeni asiye na vibali na kumpa nafasi ya kufanya kazi nchini bila vibali. Kwa hiyo mwenyeji na mchungaji wote kesi ndani. Wamelala ndani. Subiri kesi mahakamani. Unapokuwa mzungumzaji mbele za watu, usiseme vitu ambavyo huna uhakika navyo. Iwe ni vya serikali, iwe ni vya viongozi, iwe ni vya nani, weka hekima sana, kwa sababu kuna vitu vitakugharimu. Utahitaji uvitolee maelezo. Usitoe mifano au shuhuda ambayo huna uhakika nayo. Eti tu uliona kwenye mtandao fulani amesema hivi, umeona tu kwenye mtandao, tayari wewe umechukua kitu cha mtandao unakuja unakileta madhabahuni, huna uhakika nacho. Sasa hivi kuna vitu vingi vya uzushi vinapita kwenye mtandao. Vingi vya uzushi vinapita kwenye mtandao. Kuna mmoja alisoma tu kwenye mtandao, mtu kazusha tu kwamba Rais Trump amempongeza Rais Magufuli kwa kazi nzuri, akasema Magufuli anafanya kazi nzuri, ni kiongozi wa kuigwa kwa mfano na nini na nini na nini. Mtu kasoma tu kwenye mtandao, akaenda kwenye TV kwa sababu yeye ni mtangazaji, akatangaza kwamba Rais Trump ametoa mfano, kwa mtolea mfano Magufuli, amesema 1 2 3. Kauli ile ikafuatiliwa. Nani alisema hii? Lini? Nani alikwambia? Ah, nilisoma kwenye mtandao. Hakuna kitu kama hicho. Kesi kwanza, kazi anafukuzwa, alafu unaenda kutumikia kesi ya kuipotosha jamii. Usiseme mambo ambayo umeyapata kwenye mitandao au vyanzo vyake haviaminiki. Usiongee mambo ambayo huna uwezo wa kuyatolea ushahidi pindi utakapohitajika kufanya hivyo.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.